Wa uhalifu alipigwa risasi na kuuliwa na polisi katika makabiliano makali kati ya polisi na genge la majambazi sita katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu akiwaomba wasimamizi wa vituo vya afya kuripoti mgonjwa yeyote aliye na majeraha ya risasi kwa polisi ili kusaidia katika kumkamata.
Ni matukio ya kushangaza ya uhalifu katika eneo la Regen, Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Anis Konagi, mlinzi wa jumba hili, akitazama mabaki ya uhalifu wa majambazi waliovamia mmoja wa mpangaji wake.
Wakanileta wakaniingiza kwa nyumba ya tenant, tukiwa na tenant na familia yake. Hapo ndo akashika akaanza kutupiga kutupiga, akasema tutoe pesa kwa account watumie, tukaa hizo wakatuibia masimu.
Leshal ambaye ni mhasiriwa anaelezea alivyokuwa akifuatwa na watu asiwajua alipokuwa akitoka kazini kabla ya uvamizi huo.
I really had the worst 15 minutes of my lifetime. So they terrorized us inside. There were around six guys. Apparently, when I got to the gate, there was a vehicle that was trailing me behind. So the robbers managed to enter the gate as I was parking. So they clobbered the caretaker, brought the caretaker to my home.
Akithibitisha kisa hichi, Ronald Kirui, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu, amesema kuwa mhalifu mmoja aliuliwa katika makabiliano hayo huku wenzake watano wakitoroka na majeraha ya risasi.
When they reached this place, those robbers fired on them, and an exchange of fire ensued. That led to one of the robbers fatally being injured. We suspect the other robbers who managed to escape, they escaped with bullet injuries. And we want to ask any hospital who suspect any patient with gunshot wounds to report to police.
Anastasia Mkabi, TV47.
Namna mdhibiti.